Ambapo serikali sasa inasema inakusudia kununua chakula kutoka kwa kaunti ambazo zinazalisha angalau mazao mengi kupita kwingineko ili kuwasaidia wananchi ambao wanakabiliwa na baa la njaa na ukosefu wa maji wakati wa kiangazi. Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa amesema hayo baada ya kuzuru Nyandarua ambayo ni miongoni mwa kaunti ambazo zimejisitiri ama zimejikita katika kuzalisha chakula na utoshelezaji wa chakula cha kutosha. Aidha, Waziri Wamalwa amesema kwamba wizara yake inatathmini kaunti zingine zilizo na vyakula vya kutosha ili kuvinunua na kusaidia Wakenya ambao wanakabiliwa na baa la njaa. Mtazamaji, Rais alitangaza baa la njaa kwa janga la taifa huku takriban kaunti 20 zikiwemo Wajir, Mandera, Taita Taveta na Turkana zikiathirika zaidi.
Tumekubaliana ya kwamba the offer ambayo tumepokea leo kutoka kwa ukarimu wa watu wa Nyandarua kusaidia ndugu zao kule Wajir, Mandera na kule Turkana, kokote ambako kuna njaa, mimi nitawasilisha that offer kwa ile kamati Mheshimiwa Rais ameunda ambayo inashughulikia mambo haya ya ukame, ikiwa chaired na PS Kibicho, ya kwamba we consider your offer ili tuweze kuchukua viazi hivi tupeleke kule kuna njaa.
I think we need to come up with a revolutionary strategies to make sure that farmers don't become beggars through year in, year out, low pricing, unpredictable pricing, unaffordable inputs. We need to really rethink the farmer and be able to revolutionize agriculture in this country.